Kuhusu Forever Living Products. Nilifahamu Forever Living Products mwaka 2012. Hapo ndo nimetoka chuo, nimeanza kazi kama mwaka mmoja tu niko kazini. Kuna rafiki yangu akanifata akaniambia kuhusu Forever Living, akaniambia nimjiunge, akaniambia, nikasema unajua sasa hivi ndo nimeanza kazi, kazi yangu ilikuwa very demanding. Nilikuwa nafanya kazi kwenye media industry. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi asubuhi mpaka usiku, asubuhi mpaka usiku. Kwa hiyo nikamwambia kufanya kazi ya kutembea na kutafuta watu, at least at that time ndo nilikuwa nadhani ndo kazi hiyo, sitaweza. Lakini nakumbuka nikaanza kutumia products kuanzia mwaka huo, toothpaste, deodorant, sabuni. So for the past 11 years mimi ni mtumiaji mzuri sana wa Forever Living Products, sorry. So nakumbuka mwaka 2020 au 19 hivi ndo nilikutana na Blandina tukawa marafiki. At that time bado naendelea kutumia products, lakini katika kipindi hiko pia nilikuwa napitia changamoto ya infertility. Kama kwa muda wa miaka 5 nilikuwa nimekuwa diagnosed na fibroids and cyst and infertility in general. Kwa mnaofahamu changamoto za uzazi, kama umewahi kupitia wewe au ndugu yako, au kama umeshawahi kusikia story ya infertility, unaelewa kwamba ni kitu kigumu sana kupitia. Ni kitu kigumu sana. Research inasema mwanamke ambaye ana stress za kutokupata mtoto, level yake ya anxiety ni sawasawa na mtu anayepitia cancer. Yaani ukisema unaweza kuwalinganisha hivi ukawapima level of stress, ni sawasawa na yule mtu ambaye anaenda hospitali kufanya chemo. Yaani ni mtu ambaye anakuwa anakosa tumaini, anakosa amani, anakosa furaha. Ukiona watu wana watoto, ukisikia stories za watu wana watoto, unakosa kabisa furaha, unaweza hata ukatamani kujiua. Especially katika nchi zetu hizi ambazo bado hatujaendelea, ni kitu ambacho bado tunakiona kama stigma, hatukiongelei, tunaona kama kitu ambacho hakitakiwi kupewa kipaumbele, tunakidharau, lakini ni kitu kigumu sana kupitia. Sasa mimi nimepitia for 5-6 years. Kwa hiyo naweza nikakwambia kiukweli kabisa kwamba ni kitu kigumu sana. Na it's very funny how kuna watu unaweza ukawa unamwambia kwamba fulani anapitia changamoto ya uzazi au mimi mwenyewe napitia, akakwambia si ukapandikize tu, nenda hospitali kawaambie kwamba wakupandikize, yani fanya procedure ya kupandikizwa upate mtoto. Au mwingine anasema bwana, mimi sizai sasa hivi, nikiwa mtu mzima nikiamua nitaenda kupandikizwa. Wanaiongelea kama vile ni kitu very simple. Sasa mimi nataka nikwambie nilishafanya hiyo procedure ya kupandikizwa, haikufanikiwa 4 times. Kama mmeshawahi kuisikia, inaitwa IVF. Kama mmeshawahi kuisikia, mnafahamu kwamba ni kitu very expensive and very hard to do. It takes a lot of courage, strength, money, time, lakini pia sijui nisemeje, resilience, kwa sababu ni procedure kidogo ngumu, unachoma sindano, unapitia a lot of operations, yani ni kitu kigumu sana kufanya. Kwa hiyo mtu akikwambia tu si ukapandikize tu, anadhani kwamba labda it's just automatic kwamba utaenda hospitali utamwambia doctor nataka unitoe mayai ufanye hivi uniwekee mtoto. It's not always 100% guarantee kwamba ukipandikiza utapata mtoto, kwa sababu mimi nimefanya 4 times na haikufanikiwa. Sasa kuna kipindi nilifanya a couple of times and then nikachoka. Tena nilifanya in one of the biggest hospitals in Africa, sio in Tanzania, in Africa. Nilifanya South Africa. Na baada ya kufanya mara kadhaa nikawa naona sasa natoa hela, napoteza muda, napoteza, yani nachoka akili, nachoka moyo, nakosa nguvu. Nikamwambia daktari nataka kupumzika, sitaki kuendelea, nataka kujipa muda kutafakari na kukusanya nguvu na kukusanya hela kwa sababu it's very expensive. Kwa hiyo katika hiyo miezi kadhaa ambayo nilikuwa najaribu kukusanya nguvu ili nirudi kufanya tena, maana ukishakuwa unapitia changamoto za uzazi ni kama vile you don't have an option. Ukishaambiwa option ni hii, inabidi uifanye hata kama uwezi, hata kama umechoka, yani you have to push yourself and do it ili ufike kwenye hilo lengo. Kwa hiyo katika ule muda ambao nilijipa kama miezi mitatu minne ya kupumzika kwanza, nikarudi hapa Tanzania, nikawa najaribu ku Google, kuongea na watu, ku research kwamba IVF inafeli kwa sababu gani na nini unaweza ukafanya kuweza labda kuipa percent kubwa zaidi ya kufanikiwa.
Nakumbuka katika research zangu nikagundua au nikaona kwamba kumbe cells za mayai ya mwanamke zinakuwa attacked zaidi na hizi tuliona zimeandikwa free radicals. Kwa sababu mwili wa binadamu una treat haya mazingira ya kizazi haya kama kitu ambacho sio muhimu. Yani your body does not look at your uterus kama something essential. It's not an essential body part because you can live without it. Kwa hiyo mwili unajiambia, yani your brain tells your body kwamba kama kuna free radicals mwilini, peleka kwenye kizazi. Kama kuna toxins, peleka kwenye kizazi. Kwa sababu huyu mtu akitolewa hichi kizazi anaweza akaishi. Lakini ukipeleka kwenye moyo, ukipeleka kwenye figo au maini, utakufa, utapata kansa au utakufa. Kwa hiyo wakati mwili unajaribu kupeleka zile free radicals au toxins, unapeleka kwenye kizazi ili yani pale ni kama jalala, kwa sababu sio pa muhimu, yani ni sehemu ambayo it's not important. Ndio maana kwa mliozaa, ukiwa mjamzito unaambiwa kula vizuri zaidi, kunywa maji mengi zaidi, kwa sababu wewe na mtoto sasa hivi mnagawana. Mwili wako unaanza kutreat kizazi kwamba ni kitu cha muhimu ukishapata mimba, but before that your uterus, your ovaries, your reproductive organs are not important. So ukiwa unakunywa soda, una smoke, unapita barabarani, unatumia sabuni ambazo zina sumu, all those toxins go directly to your uterus. So you need to first cleanse your body. Yani detox, utoe sumu ili kwanza usafishe cells ambazo zinabeba mayai. I remember it was in nadhani 2020 nikamtafuta sasa Blandina, nikamwambia nataka kufanya detox. Nadhani tu katika kugoogle na kuresearch nikaona kuna mtu anaongelea hiyo Forever Aloe Vera Gel kama one of the things ambazo unaweza ukatumia kudetox mwili. Google, wala hata sio watu walionizunguka. Nikampigia nikamwambia nataka kudetox, nataka kuanza kutumia dawa za kuboresha mfumo wangu wa kizazi na mayai. Akaniambia nakuletea chupa mbili za gel, kunywa moja kwa usiku mmoja kama unaweza, au at least kunywa nusu, and then nyingine utakunywa within a week, utakuwa umesafisha mwili. Sikutumia hata Clean 9. And then nikaanza sasa kuendelea ku Google kwanza vitu gani vinasaidia, nikakutana na hiyo RG Plus ambayo yenyewe kazi yake ni kupeleka vitu ambavyo unakula au unatumia kwa ajili ya kuboresha mfumo wako wa afya, kuvipeleka sehemu stahiki. Kumbe sometimes damu huwa haifiki kwenye kizazi, kwa sababu kama nilivyowaambia, mwili una treat kizazi kama something not important, yani ni kitu ambacho hakihitajiki in your life. Kwa hiyo kumbe damu inaweza ikapelekwa kwenye moyo, kwenye ubongo, kwenye mikono, kwenye kila kitu, lakini kwenye kizazi isifike ya kutosha. Kwa hiyo hiyo RG Plus kazi yake ndio hiyo, kuhakikisha kwamba kwanza zile dawa ambazo sasa nilikuwa natumia kwa ajili ya kuboresha mfumo wangu wa kizazi na mayai zifike kwenye kizazi, lakini pia damu ifike kwenye kizazi, lakini pia oxygen ifike kwenye kizazi, kwa sababu kumbe mimi nilikuwa sijui, lakini kumbe mayai yaliyoko kwenye kizazi cha mwanamke tayari ni kama watoto. Yaani alivyokuwa anasema kwamba watoto wanabidi wapewe Arctic Sea na vitu kama hivyo. Your egg, kwa ambao hamjazaa na mnatamani kuzaa, listen to this, it's very important. Your egg ambayo sasa hivi iko kwenye ovary tayari ni mtoto. Kwenye egg kuna cells 14. Kila cell ina kiungo chake. Kuna kiungo cha moyo, kuna kiungo cha ubongo kwenye yai lako ulionalo leo tumboni mwako. Kwa hiyo ili kuboresha lile yai lije kuja kwenye kizazi na kuwa mtoto, inabidi uboreshe cells ambazo zinaenda kuwa moyo, kuwa ubongo. Hapo ndo Arctic Sea inaingia. Kwa hiyo huhitaji kuitumia hii labda ukishapata mimba au ukishakuwa na mtoto. Wakati unajiandaa, wakati unaboresha mfumo wako wa afya ya kizazi, tumia sana Arctic Sea. In fact, tumia hata kuanzia leo mpaka siku utakayokufa. Lakini pia ukiwa unatumia dawa za kuboresha mayai na mfumo wa kizazi, kama una sumu mwilini haziwezi kufanya kazi. Kama alivyosema Enos kwamba zile sumu zinakuwa kama barrier. Mimi nilikuwa natumia hizo hormones of course za kuweza kufanya mayai yawe strong na yaweze kuzalisha mtoto, lakini nisingetumia gel ili ku cleanse zile hormones, zisingefika kwenye mayai wala kwenye kizazi na wala zisingefanya kazi. Namshukuru Mungu nilirudi Nikafanya tena IVF, nikafanikiwa kupata ujauzito, nina mtoto wa miezi 8. Baada ya kutoka kwenye safari yangu ya kupata ujauzito na kupata mtoto, nadhani kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kushare maisha yangu na watu wangu wa karibu na watu wanaonifahamu, watu wengi sana wakawa wananiuliza kwamba ulifanyaje, why didn't you give up, why didn't you give up, why didn't you just let it go, ilikuwaje? Mimi nimefanya hizi procedure zote ukizijumlisha kwa pamoja 7 times, nimefanya IVF 5 times. Kwa hiyo ni kitu kigumu. Kama unaelewa, unaelewa kwamba ni kitu kigumu. Kama huelewi, it's fine. Mungu akusaidie usije kuja kuelewa, maana ni kitu kigumu. Lakini wengi wakawa wananiambia, okay, mimi nataka kuanza kufanya, mimi nataka kwenda, mimi nataka sijui kutafuta, mimi nataka kufanya kama wewe na nini na vitu kama hivyo, because I'm open about it, so people ask me about it. Nikawa nawaambia kunywa, tumia kwanza gel, tumia hiyo RG Plus nini. Sasa baadaye nikakaa nikasema, you know what? Kwa nini natoa hii information bure? Hizi products naweza kuziuza, si ndio? So nikamfuata Blandina nikamwambia kwamba you know what, I want to now start doing this business. Nimeisikia 11